Simba mkali hajaipita. Hunyoshea mwamba wa ngumengume mkono wake, huipindua milima hata misingi yake, hukata mifereji kati ya majabali, na jicho lake huona kila kitu cha thamani. Tusome.
Njĩra ĩyo-rĩ, gũtirĩ nderi ĩmĩũĩ, na ndĩrĩ yonwo nĩ riitho rĩa ngũngũ. Nyamũ ĩrĩa ĩna ngũrũ gũtirĩ ĩrĩ yamĩkinya, mũrũthi na ũrĩ ũrũme gũtirĩ ũrĩ wamĩthiĩra. Andũ matambararagia moko makanyita rwaro o rũrĩa rũmũ mũno, o gwata irĩma iria gũturura macitururaga o na mĩri.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Walikia.
Okay, 10.
Na mwisho.
Matũraga mĩirigo, maturaga mĩirigo o thĩinĩ wa rũhiga, na kĩndũ kĩrĩa kĩ bata gũtirĩ gĩtonagwo nĩ maitho mao.
Amina. Mungu akubariki sana. Unaweza inua uso wako sasa tuzungumze pamoja. Na njia zile Mungu wa mbinguni ametengenezea wenye haki. One day, kuna siku nilizungumza hapa kwa kesha, najua ni miaka kidogo, kuhusu kitabu cha Isaia ambao inazungumza kuhusu njia ya watakatifu ambayo inaitwa njia kuu, highway. Highway. Sasa wapendwa, kuna njia ambayo Mungu ameiwekea watu ambayo ni wenye haki. Sasa tulizungumza kuhusu mtu ambaye ni mwenye haki
Yes.
akiwa amekanywa dhambi na akakosa kutii.
Yes.
Tukasema kuhusu msimamizi, mlinzi, na tukakuja kwa mwenye haki tukamalizia hapo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nikasema ya kwamba wakati mwenye haki utakanywa jambo na ukose kutii, ufanye lile jambo kwa madharau, kwa nasibu, na ufanye kwa kupuuza, ukaambiwa ya kwamba hata ile wema utafanya haitakumbukwa mara tena.
Yes. Yes. Yes.
Ni kweli ama si kweli? Tulikuwa tunazungumzia kuhusu mwenye haki, na leo ninataka nisisitize ya kwamba kuna njia ya Mungu juu ya wana ambao ni wenye haki mchana wa leo,
Mm. Yes.
na ile njia haijatengenezewa watu wengine.
Amen.
Hiyo njia haijatengenezewa wanyama.
Yes.
Amen.
Amen.
Mungu wakati ambapo alikuwa anaongoza wana wa Israeli, nikurudishe kidogo mpendwa, kuna kitu ambacho kiliongoza njia wana wa Israeli.
Amen. Yes.
Kulikuwa na mambo mawili, nini na nini?
Yes.
Itu na gĩtugĩ. Waliongozwa na wingu, na usiku waliongozwa na kizingiti ambacho ni cha moto, ambayo ilikuwa inawaelekeza ndio wajue njia.
Ya moto. Nĩguo.
Let me come again.
Yes.
Hawa wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na Mungu katika mambo na vitengo viwili, kizingiti cha moto na wingu.
Mm. Ehe. Nĩguo. Yes. Amen.
And they came to a point, walipofika mlima wa Seiri, Mungu akaziondoa, waka lose focus ya njia, wakazunguka miaka 40.
Yes.
Amen.
Amen.
Kwa sababu sasa kuna kitu ambao hawajui.
Mhm.
Ni nini hiyo?
Nĩguo.
Haujui.
Aha.
Kile ambacho kilituma wazunguka hapo kwa sababu ya kukosa Mungu, njia ilifungika.
Nĩguo. Yes.
Njia ika. Kwa hivyo wakati wowote mwenye haki utafanya dhambi, ũgĩciria ũraherithia mũtungatĩri, nĩ njĩra ciaku ũrehingĩra.
Nĩguo. Ũrehingũra nĩguo.
Hujia nini? Wakati wote utafanya mambo kwa siri, ukifikiria kana kwamba hauonwi, ujue ya kwamba shida
Mm. Yes.
Kabla hujaibisha hiyo kanisa, kabla hujaibisha huyo mchungaji, kuna kitu umeweka inaitwa kizuizi. Ndio tulimalizana nayo sana. Hapo ndio tulimaliza, eh? Hapo ndio ninaanza sasa. Unaweza kujiwekea barrier yako we mwenyewe. These people walikuwa wameanza na Mungu vizuri, lakini walipofika pale wakatenda maasi, wakachukiza Mungu, kile kilikuwa kinawaongoza kikaondoka.
Amen.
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 Ninasema hivi, mtu wa Mungu, I know very well. Sasa niwakumbushe siku ile nilihubiri mambo ya njia, wale mlikuwa hapo Pastor Maingi. Kuna watu wamekuja hii njia woko gitagarara mĩgũnda yene. Kuna watu wamekuja onkeri woko gĩkĩra gathĩ gĩkĩ ciene wokĩra kũ ona Ngai ahũthagĩra njĩra. Even Mungu ambaye tunamjua anapokuja kufanikisha maisha ya mtu anapitiaga njia. Na nikukumbushe wakati nilihubiri, maana naisikia ndani yangu mara tena, njia ya Mungu kuja kukubariki hakuna mtu anaweza block, lakini wewe unaweza jiwekea vizuizi. Unaweza weka vizuizi za delay ya njia ya Mungu asikufikie na asije kukuonekania.
Nĩguo.
Na unakuta watu wengi wenye haki ambao tuko kanisani tunatafuta Mungu tu, sisi ni wana wa kiroho, kuna block nyingi tunajiwekea kwa midomo yetu, kwa matendo yetu na kwa vitu vile ambavyo tunavyofanya.
Nĩguo.
Sasa wakati hawa wana wa Israeli waliondokewa na hiyo mambo, njia ikaishia hapo. What they were doing, kile walikuwa wanafanya. Unajua mtu ambaye hana njia, hayo ya today nizungumze na wewe kidogo. Mtu ambaye hajui njia anazungukaga mahali pamoja, anaangalia, anaona hapa kuna njia, alafu anaona hakuna njia, anasema acha nizunguke mara ya pili, anaenda mara tena, anaangalia nini? Njia. Amina. That's why unakuta maisha yetu wapendwa wa kiroho, mwaka na mwingine, but I thank God, oi mwathani. Leo ile maushuhuda iko hapa, wengine ni kuogopa, wanaogopa kusema ile Mungu ametenda ni maingĩ mũno, ni maingĩ mũno. Yule dada anaitwa Moraa pale Chuchuma, mtoto wake kuingia shule alikuwa shida. Sijui kwa nini Moraa hata hujawahi shuhudia hiyo ushuhuda. Lakini sasa mtoto wake ako Kajiado. Moraa anakuja huduma na ni wa kanisa hii. Sikiza mtu wa Mungu, whenever you see ya kwamba kuna stagnation maishani na kuna kuzunguka mahali pamoja, ujue ya kwamba kuna shida maishani mwako. Maybe njia zako zimefungwa. Ninajua hakika si kwamba lazima wewe ujifungie, hata wachawi wanaweza kufunga. Lakini hebu nikulete nikuoneshe ya kwamba Ark of Apostle hatujawahi zunguka mahali pamoja. Namba 1, Mungu akatusaidia tukanunua shamba. Kuna watu sasa wako kwa plot na wanakomboa. Ni kweli si kweli? Namba 3, Mungu akatusaidia. Choo ilikuwa hapa, Mungu akatusaidia tukapata choo. Mahali ambapo tunaenda msalani. Huyo sio Mungu. Ujue sisi hatuna stagnation. Nigetha wanjie kuirora wewe. Hujia nini? Nigetha wanjie kuirora. Maana Mungu unasaidia mwaka huu, hii ni katikati ya mwaka na nimetumwa na ujumbe sheki. Katika kila mmoja ambao tulianza na wewe, na hata kama umekuja hapa hapa juzi, ninakataa roho ya stagnation. Unless umejiwekea block. Kuna tuvituko unafanyaga kwa siri. Jina la Bwana liinuliwe. Ninasema hivi mtu wa Mungu. Haleluya. Tukatoka hapo, hatujakosa kufanya mambo kadha wa kadha, kwa sababu hatukuwagi mahali pamoja. Na wacha nikwambie mtu wa Mungu, in the spirit, katika njia, Mungu akiwa pamoja na wewe, watu wanaweza kuondoka kwa hiyo njia. Tuwe hamwe. Watu wanaweza kukuacha na katika hiyo njia, lakini ukiwa na Mungu njia inakufungukia. Amina. Si nikueleze hii ndio ushike vizuri, maana ninaenda sasa mahali tumesoma ya kwamba hii njia ya mwenye haki, njĩra ĩno ya andũ athingu hau ya wenye haki na Cha Mungu, wanadamu wanaweza kupiga teke, lakini yeye anakuongoza kwa njia. Wanadamu wanaweza kukudhihaki. Ayayay, ikamwana ũratendwa Ngai. Si Ibrahimu ameanza safari na Lotu, si walifika mahali wakatengana? Lotu akaenda pande hii na Ibrahimu pande hii ingine. Hauwi arogocwo Mwathani. Si safari Mungu wa mbinguni akiwa na wewe, alikuwa na mtu anaitwa Ayubu, alikuwa na mtu alikuwa anaitwa Jakubu. Wakati alikuwa katika safari na yeye, alienda peke yake, lakini akirudi alikuwa na matano mawili, because he had God. Alihitaji Mungu. Na sasa mliniambia mnahitaji huyo Mungu. Sasa leo tuko njia za wenye haki. Biblia imesema ya kwamba hiyo njia haina ndege wakali. Hiyo njia. Are you listen to me? Few points alafu nimalize. Hiyo njia haina ndege wakali. Guess what? Biblia haja kuga atiriri. Yetwa ndege. Nderi. Ile tai ni ndege yule ambaye anaendaga juu zaidi ya ndege zote. Alafu huyu ndege hata kitu ikiwa katika maji anaendeaga mpaka samaki ikiwa kwa mto ama bahari. Macho yake, niangalie, mtu angalie macho yake, mwambie yako haina magnet. Haleluya. Lakini macho no Ngai ateithie Mwathani. Ngai. Mwathani kũrĩ mahonokire nĩ magĩire maitho ta ma nderi. Ndenderie kana nginyie hau Mwathani. Tai anapokuwa juu zaidi ya ndege zote, Biblia yanjĩra wega, hiyo njia hui haiwezi kuiona. Haleluya. Tai hakulagi mizoga, tai anakulaga kitu ambao ni fresh, eh? Anaweza angalia akiwa mbali aone kanyama choma mahali na huwa hamisi. Karakta moja ya tai ni ya kwamba macho yake ni magnet. Akiona kitu anailenga, anaenda hata kama iwe wapi, anaichukua, anaenda nayo, na akilenga hamisi ndahĩtagia. Just imagine Mungu ametaja tai mara kadhaa kwa Biblia, lakini hapa anasema hivi mchana wa leo ya kwamba hiyo njia ya wenye haki hata ndege wakali matirĩ kuo. Nĩmwanjigua? Haiwezi onekana. Na Biblia imesema ya kwamba hiyo njia hata tai hawezi iona. I am here to tell somebody, listen to me. Ile kazi Mungu atafungulia wenye haki hapa, hata wachawi, hata waganga, athikĩrĩria wega, ile ndoa utaingia Wairimu na Wanjiru na ngatha na arĩa angĩ wale wanaharibu boma za watu, hata tai hawataiona. Amina. Ya kwamba watajaribu kukuja kujaribu kumaliza hiyo biashara, lakini Mungu akiwa juu katika kiti chake cha enzi ana declare ya kwamba hata tai wenyewe hawajaiona. Amen. Si kwamba macho yao haioni. Can I get somebody nimwambie kitu hapa? Si kwamba macho yake imefungwa. Tige tu Mungu. Acha. Thikĩrĩria ndĩmwĩre. Njia ya wenye haki ile ambayo mtakuwa mnapitia, accident will no more. Maana wewe utakuwa mwenye haki. Kuna kitu hapa nataka kupatia siri. Si kwamba macho haioni, itakuwa inaona vizuri, lakini wewe utakuwa umefichwa mahali ya kwamba hata uonekanaji au arogocwo Mwathani atapita hapo. Kuna maadui watakupita mahali, lakini hawatakuona. Unajua Timothy, watapitia hapo kwako usiku wakisikiza kule ambao kuna kuku. Mĩkora ya ngũkũ ĩrikagĩria nginya thaa 9 kũrĩa kwĩna cio. Igambaga thaa cigana, thaa cigana? Thaa 9. Wanaisikiza mahali kuku kwĩna hĩndĩ ũraici wa ngũkũ ũrarĩ igũrũ mũno. Eh?
Hata Disemba ina Januari. Wakisikia wanasema ya kwamba Yohana mũndũ wa Ngai. Juzi tu si kuna mtu amepita hapo akiwa wawili, wakasimama kwa fence, wakapiga picha hizi za Joshua hapa. Sasa Joshua akaniambia nĩirahũrirwo mbica na niĩ ndĩrakoma nacio nyũmba, ndĩraicokanĩrĩria koto magĩũka, wakikuja kuchukua mambe mangore ni matano yangu kama ikome harĩa ndĩra, kwa sababu picha ilikuwa ya kuoneshana. Hiyo kavideo kalichukua, alikuwa kwenda kusema za white ni kadhaa, ni size kadhaa, tayari soko ilikuwa imetafutwa, lakini yule ambaye wanatafutia soko na yeye ni mjanja zaidi, akoma nacio house jakana na koi Ngai ndĩrauga atĩrĩrĩ, nasema hivi ya kwamba ndege wakali, hata wale ambao wanaonaga wananyakua hawataiona. Let me make my message shortly. Hallelujah. Biblia inazungumza ya kwamba tai haitaiona. Kwa hivyo kuna watu leo nitakwambia hivi, wewe ukikaa mwenye haki, unajua watu mo wachawi wa ukeni hawatakuona. Amina. Wezi wakizunguka kwa maboma wanapita kwako, wanauliza kwa nini huko hakuibiagwi? Kwa sababu kule Mungu kuna kitu ameficha. Kuwa mwenye haki ni faida kwako. Gukorwo wĩ mũthingu ti kũngenia. Niĩ ndikaheana muoyo na nĩ kũhoya ndĩrahoya. Ngai wakwa. Ni kuomba, tutaomba hata sisi tupewe uhai wa milele, mtu wa Mungu. Amen. Hau wapi no wake nai. Tini ngaheana. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, Biblia inasema hivi, ndege wakali. Ndege wakali. Juzi kuna siku mimi nilikuwa maombi mahali mimi naendaga. Na nilipokuwa maombi, dudu igĩũka kwetu kwa gate. Imekuwa ikilia. Mimi wakati mmoja nimeikuta kwa kona ndio niingie kwangu, nikaikuta hapo. Nikaiambia, wewe hata sikurushi mawe. Ni uende na ile mambo unafanya hapa hautafaulu. Nilipoenda maombi ikajua nimeenda. Ikakuja. Ikakuwa kwa gate, kwa bimoja ya gate, na ikalia sana. Mke wangu akakosa amani. Sijui alipigia kina nani simu huko. Maana ile uoga ilimuingia. Ni hatari. Alikuwa ananiambia wengine alikuwa anawaamsha. Amusheni ukirai tori babune. Haijawahi rudi tena. Si nizungumza na watu nikwambia kwamba kuna anga ya ndege ambao wanatumiagwa na ufalme wa giza. But Biblia inaniambia vizuri sana. Athurio na athonjo na kanyoni kaja na irĩkũ ingĩ mũĩ ciothe kiugo kĩanjĩra atĩrĩrĩ, wale wanyama ndege wakali hawatasimama. Amina. Zile ambazo zina ubaya mwingi maishani mwa watu, njĩra cia mũndũ mũthingu hakuna hata moja itakaosimama. Haleluya. Kwako nyumbani, kazini kwako, hawa ndege hawatasimama. Amina. Atumia gũtirĩ bata wa gũtinda ũgĩthiĩ ũkorwo mazira. Atĩ ndĩrathiĩ, nĩũĩ, ndĩraria ũhoro wa nyoni tu. Reke thiĩ mwena ũngĩ. Haleluya. Kwĩna ahiki matendaga kuona athuri anyu. Mũranjigua? Na ciana cianyu maitũ. Hizi ndege, na unajua ndege, kuna ndege tofauti. Kwĩ ndege nyonaga ingĩ nyoni ciombirwo nĩ Ngai. Yeah? Ngai aciũmbire maguoya, ile manyoya yao imefika hapa. Chege mũbuto. Anikĩo wonaga nginya nyoni ingĩ gũkũ nja cia hiki. Cia hiki matarĩ thoni. Nĩ nyoni.
Itiraihaga cia cege mũbuto ikinyaga. Agenda, agenda, agenda nĩ nyoni, ni ndege wakali. Nia yao ni kuharibu boma, nia yao ni kuharibu makanisa, maana wako. Haleluya! Situwakatae katika jina la Yesu. Wale ndege wakali ambao wako katika maisha yako, Mungu wa mbinguni, ninaomba aondoe. Imwandũrate andũ a Ngai anake kama torire na airĩtu wameshikwa na ndege. Ndege ndari ũhoro wa nyoni, tigana na kĩrĩa we. Ndege wakali, wale watoto wakiingia university. Sijui ni nani niliambia hapa juzi, nikamwambia unaona hivi unazunguka zunguka na uko shuleni, jiangalie, maana Roho ananiambia kwina nyoni njũru, kuna ndege, kwina gathũrio handũ.